Kama muda wapo umesimama, basi tafuta kiti ukae chini, kwa sababu historia ambayo nakuletea hapa ni nzito mpaka nzito tena, alafu ni mambo ya chini ya carpet. Bana Haji Manara ameazua huko. Ehe, unaambiwa Rushaina mke mdogo wa Haji Manara inasemekana amechepuka, kitendo ambacho kimefanya ndoa hii kuyumba sana. Yaani ndoa imepigwa na kitu kizito, alafu bi mkubwa sasa dakika mbili zilizopita amemposti Haji Manara akiwa anafurahia na kumuita gentleman. Sasa unaambiwa bwana, story iko hivi, baada ya Haji Manara kwenda vacation na huyu mwanadada Rushaina, tuingie kwenye ukurasa wake wa Instagram tupitage kumuonaona. Alimchukua Rushaina pamoja na familia yake, yani watoto wake wengine, akawa amekwenda nao vacation. Sasa unaambiwa bwana, huyu dada kufika kule vacation kama kawaida yake, kwanza ni mtu ambaye ana kisirani, mara nyingi anapenda kununa nuna, anapenda kubembelezwa, unajua. Na ndio maana hata Haji amekuwa yuko karibu sana na huyu dada, kwa sababu anajua akimwacha acha sana tu huyu dada haendi endi ile, unajua hamtoitoi out, basi dada huwaga anakasirika sana, na mwisho wa siku Haji zinamtoka zawadi kwenda kuomba msamaha kwa huyu mwanadada. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba walipofika kule vacation wakawa wametibuana kidogo. Baada ya kutibuana wakawa wamekwenda zao hotelini kwa ajili ya kulala. Umeona? Lakini wakiwa hapo hotelini, Haji na huyu mwanamke wake mdogo wakawa wametoka nje, wanakwenda sijui restaurant ama wapi. Lakini sasa yule Haji akawa amesahau perfume, akamwambia Rushaina, naomba perfume yako niweze kupaka basi, kwa sababu ya kwangu nimeisahau. Mwanadada akajibu kwa jeuri na dharau zote, na hii unaambiwa sio mara moja wala mara mbili kuweza kufanya mambo kama haya kwa Haji Manara. Amekuwa ndio tabia yake hiyo, kwamba waga anafanya kumjibu anavyojisikia, tena hata mbele ya rafiki zake. Mfano hivi yuko na kina Diamond na kina nani, basi atajibu vile anavyojisikia. Kifupi ni kwamba ile heshima ya mume hakuna. Sasa alipoombwa perfume akamwambia kwamba siwezi kushare perfume na wewe. Nafikiri mnaweza mkaona ama mkaelewa kale ka feeling kakunyanyapaliwa. Maana mpaka hapo ni kama amemnyanyapaa sana Haji Manara, unajua. Maana hiyo inamaanisha nini kwamba huwezi kushare perfume na yeye? That means kwamba hakufai, yani huwezi kushare naye. Alafu ni mume wako. How come yani? Sasa Haji Manara akawa amemezea hiyo kitu, akajua tu kwamba okay, ni mimi nilikosea, so bado amenuna. Kwa hiyo alichokifanya wakarudi ndani, na Haji Manara alikuwa na familia yake, kwa hiyo watoto akawa amewachukulia sehemu nyingine ya kwenda kulala, yani chumba kingine, na yeye akaenda kulala katika chumba kingine. Lakini cha ajabu huyu mwanadada bwana, unaambiwa hakutaka kabisa kwenda kulala kwenye chumba ambacho Manara alikuwa amelala. Alichokifanya akaenda kulala kwa watoto. Huyu dada huyu akaenda kulala kwa nani? Kwa watoto. Sijui mnanielewa. Sasa unaambiwa baada ya kwenda kulala zake kule kwa watoto, kilichokuja kutokea ni kwamba watoto wakampigia simu Manara na kumwambia kwamba mama yuko huku, kwa hiyo usimtafute. Kumbe dada yule bwana alicheza mchezo, na baada ya Manara kupatiwa hizo taarifa akasubiri watoto wamelala, akaamua kuchomoka zake na kwenda zake anakojua yeye. Haji Manara usiku akastuka na kusema kwamba hebu ngoja nikaangalie jamani, huyu mke wangu ana hali gani huko, basi hata nimuombe msamaha. Lakini cha ajabu ni kwamba alipofika chumbani kwa Rushaina hakumkuta. Hapo ndo kizaazaa kilipoanza usiku wa manane. Mtoto wa kike, mke wa mtu, umeenda wapi bila ruhusa ya mumeo? Kwa kilichofanyika ni kwamba Haji Manara akaogopa sana, akaona hey, ni nini hiki tena? Ikabidi aende reception kwa ajili ya kuuliza ama kutaka kujua kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea, maana yake mke wake alikuwa chumbani mara hayupo. Baada ya kufika reception na kuulizia kuhusiana na mke wake, akaambiwa kwamba okay, ngoja tukuangalizie kwenye CCTV camera ili tuweze kuona ama kujua kwamba huyu mtu ambaye unamtafuta wewe alikwenda wapi. Sasa hapo ndipo alipogundua kwamba mwanadada kumbe alitoka usiku ule wa manane, na alipotoka anaonekana alipanda taksi. Ehe, alipanda taksi na kuondoka kusikojulikana. Kwa hiyo zilifanyika jitihada za kumpata yule dereva wa taksi ili aweze kuzungumza kwamba ni kitu gani ambacho kili happen ama alimpeleka wapi yule mwanadada. Akasema mimi nilimchukua, ni kweli alinikodi na nilimpeleka katika hoteli nyingine ambayo ni ya 5 star. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba Rushaina alitoka kwenye hoteli ya Haji Manara na kwenda kwenye 5 star hotel. Nani alikuwa naye huko na nini alienda kukifanya Rushaina mpaka sasa hivi hakuna ajuae. That means kwamba Rushaina bana, sidhani kama anaweza kuwa na hela kiasi hicho cha kusema aanze kujimilikisha yeye mwenyewe, afanye vitu vyake peke yake, na hiko kiburi amekitoa wapi? Anyway, lakini pia nataka tujikumbushe kidogo kuhusiana na Baadhi ya mambo ambayo yalitokea kipindi kile ambapo Haji Manara alikuwa ametoka kuoa, maneno yalikuwa ni mengi. Mzee Yusuf alitoa comment yake, lakini bi mkubwa na bi mdogo pia waliwezaga kuzungumza. So hapa tutasikiliza bi mkubwa na bi mdogo, tutajikumbusha vile walikuwa wanaongea kwa confidence. Lakini pia Haji Manara, Mzee Yusuf alimwataka Haji Manara, lakini alizungumza vitu ambavyo leo ndo vinatokea.
Show tu pale pana unafiki, kwa sababu wanawake wawili hawakai pamoja. Kwanza hainogi, unajua wake wenza wakipatana hainogi. Kwanza Manara hana experience kama mimi.
Kwa pale mapenzi unaona
Tusubiri tu, lakini joto lipo pale.
tusubiri kwa maana gani mzee Yusuf?
Labda washindane na hii kauli yangu baadaye, sema ngoja tutaonesha, lakini joto litawaka, moto utawaka tu. Subiri tu, tupo hapa na Haji mtoto wa mjini, alafu Kariakoo hakuna wake wenza marafiki, mna dunia nzima. Ile ni showing off.
Bana, haya ni maneno ambayo Mzee Yusuf aliweza kuyazungumza way back na tunaona sasa hivi yana happen, yani vile vile alivyozungumza, lakini wake wenza walizungumza nini pia.
Na dharura ya kikazi.
Okay.
Na dharura ya kikazi.
Huwa mnakuwa comfortable kweli mnapokuwa mnatoka out kama hivi, labda mnakuja wenyewe?
Yeah, kama unavyotuona. Yeah.
Imekuwa kitu tofauti sana kwa watu ambao pia labda wameolewa na mtu mmoja kupendana kama hivi. Mara nyingi tunaona mnapendana, mnakuwa pamoja.
Ni mambo ya kizamani hayo. Hayo ni mambo ya kizamani. Ehe. Sasa hivi tupo kisasa.
You guys before mliwahi
Okay.
Yeah.
So wake wenza nao pia walikuwa na pretend. Mzee Yusuf hapa amesema kwamba pale pana unafiki mtupu. That means kwamba wanawake kuna walichokuwa wamekifata kwa Haji Manara, na hii kupendana ni kwamba watafanyaje basi, wapendane tu, manake kila mmoja hakuna mtu mwenye mapenzi kwa Haji Manara. So hizo kauli zinajaribu kujidhihirisha sasa hivi kwa sababu vitu vinavyo happen ninyi wenyewe mnaona. Sasa Juma Lokole akawa amelizungumzia hili swala katika kipindi chake huko Wasafi. Unaambiwa bwana Rushaynah anajibu kila aina ya posti ambayo anapostiwa, na hii watu wametafsiri kama ni ushamba wa ustaa. So hapa ameandika kwamba na English sijui, kumbe story haina kichwa, atunge nyingine ya utetezi nzito zaidi inayojielewa. Kwa hiyo hayo ndo maneno ambayo Rushaynah ameweza kuyajibu katika interview ambayo imefanywa amini katika kipindi tu cha Dida pamoja na Juma Lokole cha Mashamsham kilichokuwa kinaelezea namna ambavyo Rushaynah aliweza kutoroka. So hii habari yote imekuwa exposed by Juma Lokole ambaye yeye ndo amepatiwa taarifa kamili na chanzo cha karibu kabisa cha Haji Manara pamoja na Rushaynah, pengine walikuwa wote huko huko. Kwa mambo ni mengi sana. Unaambiwa mara tu baada ya hilo tukio kuweza kutokea, Haji Manara amechoka, ameinua mikono juu na hataki tena kumsikia bi mdogo, kiasi kwamba mpaka katika DP yake amemweka mke wake. Hii ni DP ya WhatsApp ambayo ni namba ya Haji Manara na profile picha yuko huyo mwanadada. Sasa tukaangalie huyo Rubaina huko katika Instagram yake amemposti Haji Manara kisha akaandika gentleman. Comment ndani ya muda mfupi tu, yani ndani ya dakika 16 zimefika comment 100 na kitu. Juma Lokole anashangilia pale, anakuambia wewe jamani, kikao kiko hapa kwa mke mkubwa. Shabuheti anakwambia wifi yangu. Watu wamecomment, wengine wanaonekana wamefurahi sana, lakini kubwa kuliko ni kwamba Juma Lokole anakwambia yeye hizi mambo ndo anapendaga, yani matashtiti, mambo kama haya nini. Lakini jana mimi pia niliwaambia kwamba inawezekana bi mkubwa yuko kimya kwa sababu anajua kitu ambacho kitafuata. Alafu pia kuhusiana na bi mkubwa kutokwenda huko Dubai ni kwamba bi mkubwa sasa hivi ni mama kijacho, kwa hiyo haruhusiwi kusafiri safiri, kutembea tembea, lakini yote kwa yote kila kitu kiko sawa kwa upande wake. Issue iko kwa bi mdogo hapo na hatujui hatima yake itakuwa ni nini, lakini watu wengi sana wamemwataki na kusema kwamba huyu dada anapenda umaarufu, ana mambo mengi, unajua anaingia mjini kwa pupa. Kwa hiyo kama angejituliza basi labda maisha yake yangeenda vizuri, lakini kwa kuwa amekuja kwa namna hii basi ajue tu kinachofuata, mapigo kama hayo hapo. Mambo ni mengi kweli kweli, watu wengi wamekuwa wakireport. So hii inafanya habari izidi kutembea sana, izidi kuwa kubwa, izidi kutrend, na hivi anavyojibujibu katika comment ndio inazidi kufanya habari izidi kwenda mbali zaidi. Sasa kama sio kiki wanayoitafuta basi mshike mshike huko ndani ya hii ndoa. Bana, mimi sina la ziada, make sure unaendelea kusubscribe. Bye bye.